Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumefika katika viwanja hivi, lengo na kusudio kubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kakangu, mimi naitwa Salim, wewe umesema unaitwa nani?
Na mimi Nyambuki,
Nyambuki. Umesema wewe ni Mkristo?
mimi ni Mkristo.
Asante, utasoma tu, usiwe na wasiwasi, utasoma baadaye. Umesema ni Mkristo. Unasema unashiriki kanisa gani?
PAG.
PAG. Asante sana. Na umesema huna swali ya kuwauliza Waislamu?
Sina swali sahi.
Hauna swali saa hii. Na sisi tunakukaribisha katika Uislamu kwa sababu Uislamu ndio dini ya watu wote. Sawa eh? Na labda katika maisha yako yote ambayo umeishi duniani haujawahi kujua kama Uislamu ndio dini ya kila mwanadamu. Na Mungu anatuelezaje katika Qur'an 3:102? Tumwanzie hapo, tumfunze kidogo, ndiye akiondoka pia awe apata neno la kumuongoza. Sikiza, angalia, hii ndio Qur'ani. Sikiza Nyakundi, pole pole tu. 3:102 Qur'ani inasemaje?
Oh, nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ehe, enyi mliamini.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Ehe. Unaona Qur'ani inatuambia watu ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, na nadhani wewe ni mmoja ambao umeamini Mungu.
Ndio,
Sasa tunaambiwa watu wote ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu wasikufe hali ya kuwa isipokuwa wamesaa kuwa Waislamu. So wewe usijaribu kukufa na mimi nisijaribu kukufa kama sijakuwa Muislamu. Na kifo hakuna mtu anajua kinakuja lini. Kifo inakuja kwa ghafla, ama sivyo?
ndio,
So ukifa kama wewe sio Muislamu inakuwa ni hasara. Yaani ukifa duniani ukaondoka na wewe sio Muislamu inakuwa ni hasara. Na hasara ambayo unapata sio hasara ya mali, hapana, ni hasara ya kwenda kuwekwa katika moto wa Jahannam. So ukifa kama wewe sio Muislamu unaondoka katika hasara ya kwenda motoni, kwa sababu Mungu anasemaje? 3:182. Hebu sikiza. 385. 385 Qur'an. Hebu angalia Mungu anasemaje.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu
Sikiza, Mungu anatuambia na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu. Mwanzo ametuambia tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu. Sasa anatuambia yeyote anayetafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake,
Kwanza wewe katika hiyo PAG ukienda nayo kwa Mungu, Mungu hatoikubali kwa sababu Mungu amependelea tuwe Waislamu. So wewe unatafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu, Mungu hatoikubali. Malizia.
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na wewe siku ya mwisho ukienda kwa Mungu utakuwa katika watu wenye hasara kubwa kabisa. Na hasara ambayo tunayozungumzia hapa ni hasara ya kuingizwa motoni, kwa sababu faida ni yule mtu atakayoingizwa katika paradise. Unanielewa?
nakuelewa.
Na sio vizuri uishi duniani katika maisha ya dhiki kisha ukufe alafu uende ukafufuliwe katika maisha ya dhiki ukachomwe na Mwenyezi Mungu. Yaani hapa duniani bado umepata dhiki, alafu tena unakufa, alafu tena unafufuliwa, unaenda katika maisha ya dhiki tena unaenda kuchomwa na Mwenyezi Mungu. Afadhali hata ukiishi hapa duniani maisha ya dhiki, uwe umetoka na shahada, uwe wewe umetoka na kalma ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, umemwamini Mwenyezi Mungu. Angalau ukikosa hapa duniani, kesho akhira utapata, kuliko ukoshe duniani na ukoshe kesho akhira. Wallahi inakuwa ni maisha ya dhiki juu ya shida. Anipata kakangu? So tunakupendelea, ndio unaona tunatoka katika misikiti tunakuja barabarani. Sio kwamba tumekosa kazi, hapana. Ni kwa ajili ya kujaribu kuwafikishia nyinyi mpate bahati ambayo ni bahati kubwa sana, Mwenyezi Mungu akiwaongoza muwe Waislamu, kwa sababu kazi yetu ni kufikisha, anayeongoza ni Mwenyezi Mungu. Na Uislamu ni dini yako, Uislamu ni dini ya kila mwanadamu, lakini watu wengi ni venye hawajaijua. 30 30 Qur'ani, Sura Rum. Angalia hapa kakangu, manake labda miaka yote hujaipata kitu kama hiyo.
30 30 Alkarimu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Asante, asante.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Hiyo ndiyo dini iliyo haki, Lakini watu wengi hawajui.
So, unaona hata wewe haujui kama Uislamu dini ya haki, ulikuwa unajua?
Sikuwa najua.
Na ndio Mungu anatuambia Uislamu ndio dini iliyo ya ukweli na ya haki, lakini watu wengi hawajui. Wewe ilikuwa ni mmoja innocent, haukuwa unajua kama Uislamu dini ya haki, na leo ndio tunakukaribisha, tunakuambia uwe Muislamu, lakini inatoka katika roho yako. Unaona, mpaka Mwenyezi Mungu akupende, akupe hidaya uwe Muislamu. Sisi hatuna uwezo wa kukufanya wewe kuwa Muislamu, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye anampa hidaya amtakaye. Yaani ukiona mtu amekuwa Muislamu, ujue ni Mwenyezi Mungu amemuongoza. Unaona eh? Kanisani huwa mnafunzwa kuhusiana na Yesu kama nani hivi? Mnafunzwa namna gani huko PAG?
Tunafunza aje? Unaniuliza?
Mnafunzwa kuwa Yesu ni nani huko PAG?
Yesu ndiye Mwokozi wa maisha ya kila mwanadamu.
Yaani mnaambiwa Yesu ndio mwokozi wa maisha wa mwanadamu. Yaani anaokoa maisha gani? Maisha gani haswa anaokoa ya binadamu? Yaani anakuokoa kutokana na nini? Kwa mfano wewe
Toka dhambini.
kutoka kwa dhambi. So ukifanya dhambi inafaa umwambie Yesu ndiye akuokoe.
Ndio.
Lakini vitabu havisemi hivyo. Vitabu vinasemaje? 4:17 kitabu cha Mathayo. Mbona vitabu vinasema vingine? Yesu anasemaje kuhusiana na dhambi? Ukitaka kusamehewa dhambi anasema tufanye nini? 4:17 Mathayo. Si unaona vitabu vinasema vingine, nyinyi mnafunzwa vingine. 4:17 Mathayo, hebu muonyeshe.
4:17, mwalimu wangu, inasema tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri
Yaani tokea wakati huo, hii ni Biblia eh? Qur'an nimeweka kando kidogo. Yesu anasemekana tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Sikiliza akisemaje?
na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ala, kumbe Yesu anaambia watu
Watubu.
Yesu habebi dhambi yako, hapana. Yeye anakuambia kama uko na dhambi utubu kwa Mungu, ulete tauba kwa Mungu, si ati yeye anakubebea dhambi, hapana. Sasa atakubebea dhambi apeleke wapi? Unatubu kwa Mungu ndio Mungu anakusamehe. Unaona eh? Si ati wewe ati Yesu akubebee dhambi, akikubebea dhambi anakupelekea wapi? Ni wewe ukifanya dhambi unatubu kwa Mungu na unaachana na hiyo dhambi. Unaelewa?
Naelewa.
So kitu ambacho ulifunzwa uongo ati Yesu anakubebea dhambi, hapana. Hakuna binadamu yote atakayekubebea dhambi. Unatubu kwa Mungu, Mungu anakusamehe dhambi. So hapo mmedanganywa sana ati Yesu ndiye anabeba dhambi yako, ati hakuna kitu kama hiyo. Yeye anakuambia tena, anasemaje? 8:21 kitabu cha Yohana. Yeye hakubebei dhambi. Ai, tena wewe uko Kenya, yeye ako sijui wapi, alafu akubebee dhambi. 8:21 Yohana anasemaje kuhusiana na hizi dhambi?
8:21, mwalimu wangu, inasema basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Asante. Hey. Kila mtu unaambiwa utakufa katika dhambi yako. Bado vizuri eh? So ni wewe unapofanya dhambi utubu kwa Mungu, uombe Mungu msamaha. Kama umemkosea Mungu lazima umuombe Mungu msamaha. Na Qur'ani ndio inatueleza. Qur'ani 39:53. Pole mzee wangu bana, umepotezwa muda mrefu sana. Pole sana. Pole. Pole. Tunakwambia pole kwa sababu mahali ulipokuwa ni mahali kwa shimo. Yaani wewe unatembea duniani lakini hawakuelezi ukweli mahali upo. Yaani wewe wanakuambia uko hapa Kenya, dhambi zako zinabebwa na mtu yuko Israeli. Pole, lakini kila mtu ataulizwa kwa yale aliyoyachuma. Wewe kama umefanya dhambi lazima utubu ile dhambi yako. Hauwezi kubebewa na dhambi mtu yoyote. Hiyo ni fikra ambazo ni fikra mbovu watu wanapatiwa. Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, enyi waja wangu mliojidhulumu nafsi zenu,
Enyi waja wangu mliodhulumu nafsi zenu,
msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu.
Usije ukakata tamaa na rehema ya Mungu.
Bila shaka Mwenyezi Mungu husamehe dhambi zote.
Bila shaka Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote mzee wangu.
Hakika yeye ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu.
Na Mungu ndio mwingi wa kusamehe, ndio mwingi wa kurehemu. So ukiwa na dhambi unaomba Mwenyezi Mungu, unamuomba msamaha, yani unatubu kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anakusamehe. Umeelewa?
Ndio hiyo.
Na ndio Uislamu ulivyo namna hivyo. Sasa umepata swali ama bado?
Sina swali, lakini nimesikia vile mmeniambia Qur'ani na
Asante, umepata umeshika hiyo.
nimeshika.
Asante sana. So karibu sana. Na pia huyo mnasema sijui Yesu, si tunamuita, tunasema Nabii Isa ibn Maryam ni Muislamu, Musa Muislamu, Ibrahim Muislamu. Manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu sisi tunajua ni Waislamu. Hakuna nabii aliyekuwa kando ya Uislamu. Sawa eh? So wewe ukisema unamfuata Yesu tunashangaa unafuataje Muislamu ndugu yetu na wewe bado hujakubali Uislamu. Unaona? So unakuwa kidogo nachanganyikiwa, tunashangaa hao wanasemaje wanafuata Muislamu ndugu yetu. Alikuwa akienda msikitini, manabii wote ilikuwa ni desturi yao ya kwenda msikitini. Kwa sababu manabii wote hiyo ndio nyumba Mwenyezi Mungu amepeana, nyumba ya ibada ni nyumba ya msikiti. Haujapata nyumba nyingine Mwenyezi Mungu ameridhia kufanyiwa ibada isipokuwa nyumba ya msikiti. Watu wanaenda wanafanyia ibada pale msikitini, ndio nyumba ambayo Mwenyezi Mungu ametangaza umo watu wafanye ibada. Pata vizuri. Lakini katika Uislamu ibada unaweza fanya hata katika barabara, unaweza fanya kando vizuri, sehemu nzuri ambao kuna usafi, unaangalia unafanya ibada yako. Pata vizuri eh?
Nimepata hapo.
So ungependa kuwa Muislamu au bado?
Mtaniambia chachi mahali mnafanya.
Eh?
Mtaniambia mahali mnafanyia chachi, takuja ile siku mnaabudu.
Sisi tunaabudu kila siku. Naabudu hapa msikitini hapa, ukienda hapa Kayole hapa Matopeni tunaabudu kila siku. Ukienda hapa Soweto tuko unatupata, unaona eh? Kila siku Soweto ile upande ya chini unatupata kila siku, tunafanya ibada mara tano.
Soweto pande ile ya
Tunaabudu asubuhi saa 7, saa 10, saa 12:30 na saa 2 ya usiku. Kila siku tunaabudu mara tano kwa siku. Unaona eh?
Soweto ndio itanikalia karibu.
Hii ya Soweto ukienda utatupata pia pale, kwa sababu misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Huwa tuko na ukienda useme ufunzo utafunzwa kila kitu, kwa sababu Uislamu ni wepesi, haina uzito ambao tumewekewa katika dini. Yaani Mungu ametuwekea wepesi katika dini, hamna uzito wote tumewekewa. Sawa? So karibu sana katika Uislamu. Kama utakuwa na swali utauliza, kama utakuwa na mengine utatueleza. Sawa eh? So karibu sana tukufunze. Asalamu alaikum warahmatullah. Haya, tumsaidie kaka yetu pia. Umesema jina wanakuita?
Naitwa Bernard
Bernard Ouma.
Ouma.
Hebu sikiza Qur'an inatuambiaje kuhusu Islam. 3:19 Qur'an. Pole pole tuwafunze.
3:19 mwalimu wangu.
Pole pole.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Tunaambiwa bila wasiwasi, dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, kwa sababu Mungu ni mmoja na njia yake ni moja, njia yake sio mbili. Njia ya Mwenyezi Mungu ni moja ambayo ni Uislamu. 626 Qur'an. Muonyeshe huyu kaka Ouma. 626 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Na hii dini ya Uislamu,
Na hii dini ya Uislamu, angalia vizuri, na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Tena tunaambiwa Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka, haina kona kona. That's why unaona kama ni msikiti unapata msikiti ni moja. Ukiingia hapa, ukienda Nairobi utaingia hiyo msikiti, ukienda wapi utaingia hiyo msikiti, ukienda Kisumu utaingia hiyo msikiti, ukienda Homa Bay ni msikiti ni moja. Na ukiingia unafanya ibada, haijalishi wewe umetoka katika ethnic gani ya tribe yako ama gani. Wewe ukiingia kwa msikiti watu wanatumia lugha moja, unafanya ibada tena kwa wepesi sana. Yaani Uislamu ndio dini peke yake, haikupi yani nafasi ati ya kusema sitafanya ibada kwa sababu nimefika katika watu ambao sio kabila yangu siwajui. Hapana, unafanya ibada ukiingia sehemu wote, kwa sababu kwa msikiti inatumika lugha moja. Na Muhammad ndio mtume aliyetumwa kwa ajili ya watu wote duniani. Ametumwa kwa Waarabu, ametumwa kwa Wazungu, ametumwa kwa Waafrika, kwa kila mwanadamu ambaye yuko katika ardhi walitumiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 25:51 Qur'an. Tumsaidie kaka hapa. 25:51 Qur'an. 51 Qur'an.
25:51 Al-Karim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji muonyaji wao,
Yaani Mungu angepeleka katika kila mji muonyaji.
lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote.
Lakini Mungu amemleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya watu wote, mpaka wewe nabii wako ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesu mtoto wa Mariamu alitumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, na wewe hauingii katika Banu Israeli, wewe unaingia upande wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nimesikia.
Umesikia eh? Na umeelewa? Mahali ambapo uelewi wewe sema hapa sielewi, ndio tuweze kukuonyesha, wala usiwe na uoga wowote. Maneno ya Mwenyezi Mungu hayapendi uoga, hapana. Wewe mahali unaona hapa sielewi, sema hapa sielewi, nataka nielewe.
Swali yenye niko nayo, kwa nini Muislamu saa ile anaenda kwa choo anaenda na maji kama anatoka kwa ndawa? Kwa nini haendi na tishu kama anaenda tu na maji kwa alafu anaenda kunawa mkono?
Asante sana. Tunatumia maji kwenda kwa choo kwa sababu maji ndio usafi. Tisho sio usafi. Tisho ukipanguza maanake bado unaacha uchafu. So tunatumia maji kwa sababu maji ndio usafi wa mwili wa nje. So mwili ya nje inahitaji maji ndio iwe usafi. So wewe ukizoea kutumia tisho, hata ukienda ukivaa nguo ya ndani utapata wakati mwingine iko na uchafu kwa sababu ulizoea kutumia tisho. Lakini ukitumia maji inatoa ile uchafu yote katika hiyo sehemu ya haja kubwa, unakuwa uko msafi. Na tena ni sheria ya Mwenyezi Mungu ametueleza, tukienda kwa choo tutumie maji. Na hii haiko tu kwa Qur'ani, iko mpaka kwa Biblia. Ukienda kwa choo tumia maji, iko kwa Biblia. Lakini nyinyi ndio kwa sababu hampendi kufuata Biblia ndio unaona hamfuati. Unaona eh? Sikiza Biblia, Qur'ani inasemaje, alafu Biblia nikuonyeshe.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkaswali,
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali.
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpaka vichwa vyenu na miguu yenu mpaka vifundoni.
Asante.
Na mkiwa na janaba, basi ogeni.
Teremka.
Na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Unasikia? Au mmoja wenu ametoka chooni anapata maji, kwa sababu maji ni usafi. Ndio unaona tunatumia maji. Maji ni usafi. Sijui mbona mnaiogopa maji. Maji ni usafi. Yaani maji saa hii ukifika nyumbani, ile kitu utaitisha ndio uoge utoe uchafu ni maji, sio tisho. Hauwezi enda ukaambia mke wako nipatie tisho ya 100 nijipanguze nikalale. Utamwambia lete maji ninawe ndio nilale, kwa sababu maji ni usafi. Tena Biblia inasemaje kuhusiana na hiyo 9:10 Waebrania? Muonyeshe aseme hajaiona.
9:10 mwalimu wangu. Inasema kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Hii ni mambo ya kimwili, sio ya roho.
vyakula na vinywaji
Tena unakula chakula mwili na unakunywa kinywaji mwili.
na kutawadha kwingine kwingine.
Na unatawadha kwingine kwingine. Maana ya kutawadha ni kunawa, unanawa kwingine na kwingine. So ukienda kwa choo pia Biblia inasema ubebe maji. Nyinyi ndio hampendi hiyo usafi, ni usafi kaka. Sasa nyinyi ni usafi mnaiuchukia.
Sasa natakana mtu akienda choo aende abebe maji.
Abebe maji. Lakini choo zingine zimewekwa maji tayari yamo, ni kwenda tu kutumia. Na ndio unaona ukienda kwa choo una flush, ndio ile uchafu iende kwa hiyo maji. Ukiflush ile flush inabeba hiyo uchafu inapeleka. Hamtumii tishu kusukuma hiyo uchafu, ni maji, kwa sababu maji ndio yanasafisha.
Okay.
So nyinyi ni vyenye hamkuwa mnajua, mnatumia tishu lakini inafaa mtumie maji. Maji ndio usafi.
Maji.
Tena unatumia mkono wa left unajisafisha hiyo sehemu vizuri, ukimaliza unaoga hiyo mikono. Ni usafi.
Unaona vizuri na sababu.
Unanawa vizuri na sabuni hiyo mikono, unaenda shughuli zako. Kwa sababu sasa kule kwingine kuko kusafi na mikono iko safi.
Hey, asante.
Alete swali lingine, wala usiwe na wasiwasi.
Mara swali ya pili,
Naam.
nasikianga Waislamu hawajaridhika kama Yesu ni Mungu. Wanasemanga Yesu sio Mungu.
Tunasema Yesu sio Mungu kwa sababu Mungu sio mwanaume. Yesu alikuwa ni mwanaume, alitahiri siku ya 8. Sasa Mungu atatahiri namna gani? Na Mungu atakaa kwa tumbo ya mwanamke namna gani? Hiyo tunasema na tunarudia, Yesu sio Mungu.
Kwa nini mnasemanga hivyo na sisi tunasemanga Yesu? Tunaamini Yesu kama Mungu yani.
Ni makosa kwa sababu Yesu sio Mungu. Tunasema hivyo kwa sababu ndio haki ilivyo 5:72 Qur'ani. Yesu sio Mungu, Yesu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Unaona? So na Mungu sio mwanaume. Yesu alitahiri siku ya 8. Mungu hawezi tahiri. Tena Mungu hana jinsia. Unaona? Tena Yesu kakaa kwa tumbo ya mamake. Sasa Mungu akikaa kwa tumbo ya mamake, mamake atakuwa akiabudu nini? Unaona? So tunasema na tunarudia, Yesu si Mungu. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam,
Hey. Wamekufuru wale wanaosema Yesu ni Mungu, wamekufuru. Kwa nini?
na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli,
Yesu alisema, enyi wana wa Israeli,
mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu,
abuduni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mola wangu na Mola wenu, yani Mungu wangu na Mungu wenu.
kwani anamshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo.
Yeyote anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamharamishia pepo. So wewe ukisema Yesu ni Mungu unakosea na unaingia katika dhambi. Biblia yenyewe inasema aje? Yesu ni nani? Haijasema ni Mungu. 17:3 Yohana. Nyinyi ni vyenye mnafundishwa mafundisho ya kigiza, hamtaki kufundishwa mafundisho ya mwangaza. Yesu si Mungu. 17:3.
Inasema mwalimu wangu, na uzima wa milele ndiyo huu,
Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma. So Yesu ametumwa na Mungu, yeye sio Mungu. Biblia hiyo. Sasa wewe ulidanganywa na wale wachungaji wanakwambia Bwana asifiwe, Yesu ni Mungu. Walikudanganya. Yesu ni kiumbe cha Mungu, sio Mungu, kwa sababu Mungu sio mwanaume, Mungu hana jinsia. Lete swali lingine, umeelewa?
Nimeelewa.
Yesu sio Mungu, ni kiumbe cha Mungu.
Swali, sorry. Swali ya tatu.
Eka.
Sisi tunatoanga fungu la 10.
Yaani nyinyi mnatoa fungu la 10.
Sasa hii fungu la 10 hii inawezekana watu atoanga ama hii fungu la 10 kutoa tunafanyanga makosa.
Hii fungu la 10 mnayotoa kwanza sio sheria ya Mungu, kwa sababu fungu la 10 mnatoa namna gani kwanza? Hebu niambie kwa utaratibu, kwa sababu nasikia mnatoa kila mwisho wa mwezi.
Tunatoanga every yes, sisi kwa church yetu tunatoanga every year.
Kwa mwaka.
Unaweza beba mahindi, unaweza peleka mahindi, kuku, ng'ombe.
Kama ni kwa mwaka, hiyo inaitwa zaka. Ya mwaka inaitwa zaka. Mwaka unatoa mara moja, lakini haupatii mchungaji. Hiyo zaka unaenda kupatia maskini. Haifai upelekee mchungaji, lakini inatolewa mwaka mara moja. Kuna wengine wanasema ati fungu la 10 wanatoa kila mwezi, ni makosa. Pata vizuri eh? Na sisi tumepunguziwa, sio hiyo 10%, inatolewa 2.5%. Unaona eh? Kwa mwaka mara moja. Katika mali, yule mtu ako na mali anatoa, ndio anapatia yule maskini, ndio yule maskini angalau atoke katika ile umaskini aweze kujidumu. Unaona? Kujimudu, unaona, kimaisha. Lakini si ati wewe unatoa unaenda kumpatia mchungaji, hapana. Hiyo inatafutiwa maskini, inaitwa zaka, inatolewa mwaka mara moja. Hiyo nayo umepata. 14 Kutoka 22 ama Kumbukumbu 14:22. Tumsaidie tu. Inatolewa mwaka mara moja na usikie inapewa kina nani?
Kutoka
14:22. Tumsaidie tu. Maanake hawa vijana nao mchungaji wamewateka sana. Poleni, lakini ndio hivyo. Kila kitu wanataka wao wale mazuri mazuri.
14:22 mwalimu wangu. Wanaisraeli wakaenda ndani.
Kitabu gani hiyo?
Kutoka mwalimu wangu
Niangalie Kumbukumbu. Kumbukumbu ya Taurati 14:22. Aya za zamani hizi. 14:22. Tumsaidie tu.
Kumbukumbu la Taurati 14:22. Kumbukumbu la Taurati 14:22.
Hii ni mambo ya Lawi
Kumbukumbu 14:22.
14:22.
Haiwezi potea sana, ndio hiyo hiyo 14:22.
Inasema mwalimu wangu, usiache kutoa zaka ya fungu la kumi.
Usiache kutoa zaka fungu ya 10. Ndio nikakwambia hiyo ni zaka, sio sasa hii mambo ya nini.
Usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokao shambani mwaka baada ya mwaka.
Asante. Yatokayo shambani mwaka baada ya mwaka, na ndio wewe ukasema mnatoa mahindi na nini, ndio hiyo, si ndio hiyo? Lakini sikia, inafaa ipewe kina nani? Teremka.
Nawe utakula mbele za Bwana
Wewe ndio unafaa kwanza ukule, usitoe kama hujashiba.
Mungu wako mahali atakapochagua apalakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi ya yako ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana
Asante. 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 Asante.
Mungu wako daima.
Teremka, teremka.
Na njia ikiwa ndefu mno, nawe usiweze kuzichukua, kwa kuwa mahali ni mbali nawe mno, atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, hapo atakapokubarikia Bwana Mungu wako, ndipo uzibadili zile fedha na kufunga zile fedha uende nazo mkononi mwako hata mahali atakapochagua Bwana Mungu wako, na zile fedha zitumie kwa chochote itakachotamani roho yako, ng'ombe au kondoo au divai au kileo au roho yako itakacho kwako chochote, nawe utakula huko mbele za Bwana Mungu wako.
Naam. Asante. Naam. Asante. Teremka. Teremka.
Tena furahi wewe na nyumba yako na Mlawi aliye ndani wa malango yako, usimwache, kwani hana fungu wala urithi pamoja nawe.
Teremka. Asante.
Kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la kumi lote la maongeo yote yako yote ya mwaka huo, uliweke ndani ya malango yako.
Asante.
Na Mlawi, kwa kuwa hana fungu wala urithi pamoja nawe, na mgeni na yatima na mjane aliyofiliwa na mmewe.
Unasikia, unafaa kuwapatia wajane na mtu aliyefuliwa na mumewe, ndio unawapatia. Hiyo inaitwa zaka, inafaa kupewa watu ainao, yani maskini. In short, inaingia katika maskini. So kutoa sio tatizo, lakini inatolewa namna gani na nani anafaa kula ndio tatizo kwenu. So kutoa inafaa utoe, lakini inafaa uwapatie kina nani? Unaona eh? So inafaa uwapatie wale maskini, sio unakusanya mnapelekea mtu mmoja peke yake. Hapana, inafaa unatafuta maskini unawapa. Hata sadaka, sadaka pia inafaa kupewa maskini. Kuna watu wanachukulia advantage ya sadaka, yeye anakula tu sadaka, analetewa sadaka zote anakula, makosa. Nafaa kupewa wale maskini ambao wana matatizo. Kuna swali lingine?
Sina.
Na kinachokuzuia kuwa Muislamu nini? Unakwama wapi yani kwa kuwa Muislamu? Kama hauna maswali mengine, nini kinachokukwamisha kuwa Muislamu? Wewe unaposema ni Mkristo, unaenda kanisa gani?
Mimi naendanga kwa kanisa ya Roho.
Kanisa ya Roho. Pia Yesu alikuwa akienda kwa kanisa ya Roho ama una habari pia? Kama Yesu alienda kanisa ya Roho, una habari? So ile kitu naweza kuhusia ni ujaribu kusoma na ujaribu kuangalia sana ambapo unapoenda na uwe Muislamu, sawa? Na kuhusia uwe Muislamu, sawa? So karibu, tulia, sikize sikize. Namuona kaka anakimbia sana, ama maswali ya ukifika yameisha tena. Nafasi ya kwako, nafasi ya kwako,
Karibu bwana Sio.
ama ndio yameisha wakati umefika?
Bwana, karibu bwana.
Ami wananiita Salim.
Yote mkunjufu.
Abisai. Abisai.
Abisai, Muislamu Kristo?
Mkristo.
Mkristo, asante sana. Hebu weka swali ya kwanza tulisikie.
Muda nao umekimbia.
Swali la kwanza niliuliza kati ya Biblia na Qur'an ni gani ilikuwa ya kwanza kuitabiriwa, kitabu gani ilikuwa inatabiriwa kukuja?
Nilikwambia ni Qur'ani ndio kitabu ya kwanza kufika kabla ya Biblia, kwa sababu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu uliofanywa 1611 na akina King James ndio wameweka, lakini Qur'ani ilipewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 7. Iko na mtume aliyepewa, na kabla ya Qur'ani kulikuwa Taurati, Zaburi na Injili, na kila kitabu kilipewa nabii wake makhsus. Taurati ilipewa Nabii Musa alayhi salam, Injili ikapatiwa Nabii Isa ibn Maryam, na Zaburi ikapatiwa Nabii Daudi alayhi salam. Biblia mpaka leo haijajulikana vizuri, isipokuwa inapatikana katika hizo historia kuwa imekusanywa na akina King James 1611.
1611.
Ni juzi juzi tu, hata kuna watu hapa Kenya walikuwa wamezaliwa kabla ya hiyo.
Hapana, mimi naona Biblia ndio kitabu ya kwanza.
Kwa ushahidi gani na ilipewa nabii gani na ilitoka nchi gani?
Sababu ilikuwa inatabiriwa itakuja Qur'ani.
Sio Qur'ani. Biblia umesema ni kitabu.
Qur'ani ilitabiriwa itakuja kutoka kwa Biblia.
O, Qur'ani imetabiriwa inakuja kutoka kwa Biblia.
Biblia inatabiri kwa kuwa kuna kitabu ambayo itakuja na hiyo ni hiyo Qur'ani.
Ai, sijaona hiyo sehemu. Ni sehemu gani imetabiri Qur'ani inakuja?
Andiko gani hilo mheshimiwa?
Mheshimiwa, saidie.
Andiko na bado sijajua mahali penye iko, lakini mimi najua ya kuwa kitabu ambayo inatabiriwa itakuja ni Qur'ani, sio nini.
So kumbe hata hujajua.
Qur'ani kitabu ya pili kukuja, sio Bible.
Hapana, Qur'ani ni kitabu cha 4 katika msururu wa vitabu. Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an. Mungu ameleta vitabu vinne peke yake. Ukipata kingine watu wametengeneza.
Oh. Na mimi nauliza,
Uliza. Tena kuja kwa Qur'ani sio mchezo mchezo. Sikiza ilikuja namna gani? 1705 teremka kama charahani. Asikie. Ijakuja mchezo mchezo hivi Qur'ani. Sikiza namna ilivyoteremka.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu.
1705.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Angalia hapa, hii ndio Qur'ani. Ehe.
Na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni ndio tumeteremsha Qur'ani, na kwa haki imeteremka, na hatukukuleta ila uwe mtoaji wa habari njema na muonyaji.
Ehe. Aha. Asante. Teremka baba.
Na Qur'ani tumeigawanya sehemu mbalimbali
Na Qur'ani. Sikiza tena, Qur'ani imegawanywa sehemu mbalimbali. Ehe.
kwa kuiteremsha kidogo kidogo,
Tena Qur'ani iliteremka kidogo kidogo, haikuteremka yote mara moja pop, hapana, imeteremka kidogo kidogo. Sikiza habari.
ili wasomee watu kwa kituo,
Na ndio tunasomea watu kwa kituo, sio? Sikiza habari.
na tumeiteremsha kidogo kidogo ili iwe wepesi wa kuhifadhika.
Na ndio unaona dunia mzima hakuna kitabu ambao wanadamu wamehifadhi isipokuwa Qur'an. Dunia mzima.
nani aliandika Qur'ani? Qur'ani nani ameandika?
Nani ameandika 80:11 baba? Tumsaidie kaka. Pole pole tu. Ake amuona jamaa mzuri tu. Kanisa ndio imemnini kidogo. 80:11.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha,
Kwanza hii Qur'ani unauliza habari yake, tunaambiwa ni nasaha.
yani mawaidha.
Asante.
Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali.
Asante.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Asante. Hey. Malaika ndio waliandika. Sasa andika, wanadamu ni kutransfer kutoa kwa hii wanaleta hapa, wanatoa kwa moyo wanaleta hapa, wanaleta hapa. Lakini original writer ni malaika.
Tofauti ya hii Qur'ani na Bible ya nasoma Bible ya ni Old Testament, si ndio? Na Qur'an tofauti, kuna tofauti ama
Tofauti iko kubwa sana kwa sababu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Mkusanyiko wa vitabu, kuna watu wanaweza kusanya mambo ambao yako na wengine hayamo. Lakini Qur'ani ni ufunuo, ni revelation iliyoletwa. So ni tofauti sana. Biblia ni watu walikaa chini, huyu analeta yake, huyu analeta. Na ndio unaona katika hii Biblia mko nayo hakuna kitabu cha Enoko. Lakini ukienda Biblia ya watu wanaitwa wa Ethiopia kuna kitabu ya Henoko.
Ndio iko.
Haya, kwa hii haiko.
Kwa hiyo hayuko.
Haiko kwa hii, lakini ndio nakwambia hizi nyingi ziko hapa.
Hii yako peke yako basi.
Hii ni King James Version, na ile kitabu ambayo iko ya Henoko ni Biblia ya wa Ethiopia. Orthodox ndio wako na hiyo ya Henoko.
Hii yako peke yake ina Enoko.
Na wale hata wako ya Henoko peke yake, wana ingine tena ziko nyingi, mpaka ya Barnabas, Injili ya Barnabas wako nayo. Wako na Injili mpaka ya Juda. Huyu mnasema alimsaliti Yesu, wako nayo.
So wengine walipunguza, wengine ndio hivyo. Kwa sababu ni watu walikaa chini waka frame. Hii tuipeleke hivi, hii tutoatoe, hii tuongeze, hii tuweke hivi.
So unasema hii Bible iko mara mbili.
Sio mara mbili, mara nyingi. Biblia sio mara mbili, mara nyingi, kwa sababu Wakatoliki wanayo tofauti. Kuna African Bible pia nayo ina vitabu tofauti. King James nayo iko na tofauti. Jerusalem Bible nayo tofauti. Deuterocanonic nayo iko tofauti. So ukianza kuzihesabu zinafika karibu 100 na kitu tofauti tofauti.
Alafu niko na swali sana waulize.
Lete maswali.
Huyu Muhammad alikuwa nabii ama alikuwa ni nani haswa?
Alikuwa nabii 758 Qur'ani. Wewe ukiuliza tu tunakupa vitu. 758 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema ewe Nabii Muhammad
alikuwa nabii,
alitabiri nini?
Ametabiri vitu mingi sana.
Kama nini? Kama nini ambayo Muhammad alikuwa anatabiri?
Kama hii 39 68 Qur'ani. Ziko kaka. Sio na wasiwasi. Yaani vitu mingi sana mtume katabiri.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na litapigwa baragumu, watoke roho watu waliomo mbinguni na waliomo ardhini.
Unasikia Mtume Muhammad anatuambia kutafika zama itapigwa baragumu sasa yaumul kiyama, watatoka viumbe ambao wako mbinguni na wako ardhini. Malizia.
Ila yule amtakaye Mwenyezi Mungu.
Asante.
Tena litapigwa mara nyingine.
Tena anatuambia litapigwa mara nyingine. Huo ni utabiri, kitu kitakachokuja kijafika, baragumu litafika.
Siku yake haijafika.
Kupigwa baragumu bado. Hiyo ni siku ya kiyama. Umeniuliza hivi, Muhammad kuna kitu alitabiri nini? Ndio nakupa sasa tabiri zake. Ametupa hiyo ni tabiri moja ya kwamba siku ya kiyama baragumu litapigwa, watafufuka viumbe vyote ambao wako ardhini. Hiyo ni utabiri, kwa sababu utabiri ni jambo ambalo litakalokuja.
Si kwa Bible. Si kwa Bible pia.
Sina habari kama iko kwa Biblia.
Wakati wa mwisho, wakati nyakati za mwisho ikifika, si wale waliokufa watafufuka.
Hebu nitolee mahali inasema hivyo, kwa sababu hapa tumeambiwa vizuri. Hebu nitolee kwa Biblia mahali inasema itapigwa baragumu mara ya kwanza, viumbe wote watafufuka, itapigwa baragumu mara ya pili. Hivi Muhammad anatuambia nitolee kwa Biblia.
Hiyo Muhammad ametabiri. Hiyo Muhammad ametabiri. Mbona haijaitimika?
Kwa sababu kiama akijafika, wewe subiri.
Yaani
wewe usiwe na wasiwasi. Utabiri ni jambo ambalo lijalo. So usiwe na wasiwasi, itafika kiama. Yaani wewe unaharakisha. Yaani kiama kikifika unaambiwa mtoto anamtoroka mamaye. Kwani unadhani kiama ni jambo la mchezo? Tena sikiza utabiri wa kiama anayotuambia 22:1 Qur'an. Tulia wewe, si umeuliza tukupe vitu.
Alafu niambie Isa naye pia alikuwa ni nani?
Isa atakuletea alikuwa nani, usiwe na wasiwasi.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi watu, mcheni Mola wenu.
enyi watu,
Hakika mtetemeko wa kiyama ni jambo kubwa kabisa.
Kwanza tunaambiwa mtetemeko wa siku ya kiyama ni jambo kubwa kabisa. Kwanza tunaambiwa kutakuwa na mtetemeko, earthquake. Sikiza habari.
Siku mtakapokiona hicho kiyama, kila mwanamke anyonyeshaye atamsahau amnyonyeshaye.
Sikiza, mama mwenye atakuwa na mtoto ananyonyesha, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia atasahau huyo mtoto. Sikiza habari.
Na kila mwenye mimba ataizaa kabla mimba yake kabla wakati wake kufika.
Yaani kwa sababu ya dhiki ya siku ya kiyama, mwenye mimba ataizaa kabla ya siku hiyo yake haijafika. Teremka.
Na utaona watu wamelemewa.
Yaani utaona watu kama wamelewa. Yaani unaona mtu huyu ni kama mlevi siku ya kiyama.
Kulewa.
Kulewa.
Utawaona watu wamelewa. Kumbe hawakulewa. Lakini ni adhabu ya Mwenyezi Mungu tu hiyo iliyo kali.
Unasikia, ni kwa sababu ya adhabu ya Mwenyezi Mungu ambayo itakayokuwa siku ya Kiyama. Mtume anatuelezea namna kiyama kitakavyokuwa. Sababu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, anaonyeshwa na Mwenyezi Mungu kupitia malaika Jibril. Tunaelezwa kiyama itakuwa namna hivi. Watu wakifufuliwa, kuna kundi mara mbili zitagawanyishwa. Kuna kundi moja litaambiwa liende motoni na kuna kundi la pili litaambiwa liende motoni. Tena tunaambiwa nani atakayefufua watu 22:7 hapo hapo baba.
Anaendelea kusema na kwamba kiyama kitakuja. Hapana shaka ndani yake.
Na kwa hakika Mwenyezi Mungu atawafufua walio makaburini.
Unasikia tena tunaambiwa atakayefufua ni Mwenyezi Mungu, anatufufua kutoka makaburini. Yaani umeoza kaburini, kwa sababu ukizikwa siku ya tatu kucha zinatoka, nini yote inaanza kubambuka, ikimaliza mwezi moja inakuwa ndio hivyo. Unanipata vizuri eh? Sasa unaambiwa tunakuwa mchanga kabisa, alafu Mungu anatutoa katika hiyo mchanga, anaturudisha tukiwa hai. Sasa umeuliza Yesu ni?
Nilikuwa nauliza nabii huyo Isa ni ndio ule Yesu ama huyu Isa ni mtofauti?
Sijafahamu vizuri, labda uniambie huyu Yesu jina yake
Ninawasikia mnasema Nabii Isa, si ndio?
Tunamuita Nabii Isa ibn Maryam.
Ni nani huyu? Huyu mtu ni nani hasa?
Huyu ni nabii wa Mwenyezi Mungu aliyezaliwa na mamake akiitwa Mariam binti Imran, amezaliwa pale Jerusalem. Mariamu alikuwa ni bikira na amezaliwa bila baba.
Sio ule mwana wa Mungu. Sio ule Yesu.
Sisi sio huyo mwana wa Mungu. Ukiona mwana wa Mungu kwa sababu Mungu wetu hazai, sasa hiyo ni miungu ambayo inayozaa, ndio iko na tutoto. Ukienda kwa Jehova Wanyonyi ako na watoto, ni kamiungu twa kujifanya.
Nakuuliza sasa, nauliza huyo Nabii Isa si ndio ule mnamwamini akawa ni kama ni Yesu huyo ama ni mtofauti? Sababu ukiniambia kuna Nabii Isa ni nani hasa? Alikuwa tabiri nini huyo?
Nimekwambia Nabii Isa ametabiri nini? 61:6 Qur'ani. Wewe ukiuliza tu nakupa. Sio na wasiwasi. Yaani wewe unauliza nini? Alafu unaniuliza huyu Nabii Isa ndio ule yule Yesu.
Ni ule Yesu.
Sasa Yesu ni jina la bandia limewekwa na watu wa East Africa.
Yesu jina bandia
Ni jina bandia linatumika East Africa. Ukienda kwa wazungu huwezi taja jina Yesu.
Waswahili ndio wanamuita hivi.
Hiyo inatumika kwa Waswahili peke yake. Jina Yesu, na nazungumza hapa, jina Yesu, jina bandia inatumika na Waswahili peke yake. Ukienda kwa wazungu huwezi tumia jina Yesu. Utatumia gani kwa wazungu?
Jesus.
Kwa nini usitumie Yesu?
Na
Ngoja wacha nauliza hivi. Nauliza hivi.
Ngoja
Nakuuliza hivi. Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Abisai.
Abisai. Hiyo ya nyumbani gani?
Abisai. Yeah.
Aya, ya nyumbani.
Ya nyumbani unasema bwana huyu jamaa haja arudi pande nyingine. Ya nyumbani ya tusemie, ya nyumbani ya tuseme.
Oh, unaficha. Tuachane na hiyo yako ya nyumbani. Tuseme mtu kama rais wa Kenya anaitwa Ruto, sawa eh? Akienda Amerika ataitwaje?
Ruto.
Akienda Ufaransa?
Sema tu sio na.
Wewe hapo unataka kunichanganya.
Sija kuchanganya, nimeuliza kwa sababu mimi ninapojua masomo niliyosoma madogo, jina ya mtu haifasiriwi. Ukiona jina ya mtu inayofasiriwa ni ukora inawekwa ndani. Ukisikia mtu anaitwa kwa mfano Raila, akienda Amerika Raila, akienda Uingereza Raila, jina ya mtu haibadiliki. Ukiona inabadilishwa kuna kitu kinachofichwa.
Na mbona ulibadilishwa jina wewe?
Nani? Kwa sababu nilikuwa naitwa jina ambayo sipendi, mimi ndio nimejibadilisha hiyo, staki. Lakini jina ya nyumbani, sikiza, nyumba ya nyumbani inabaki pale pale. Kwa mfano, unajua kwa nini? Sikiza, mimi naitwa, sikiza, ukienda nyumba ya nyumbani naitwa Ngugi Wanyoike. Ngugi Wanyoike ni original name niliyopewa na mamangu. Hii ingine ni wazungu wamenibandika. Ngugi Wanyoike inabaki pale pale, haiwezi ondolewa.
Na swali
Sikiza vizuri, nyumba ya jina ya nyumbani huwezi badilishwa.
na mbona wewe unabadilisha yako?
Sawa, tulia, nikuweke vizuri, nikuweke vizuri, ndio nakwambia. Unajua unajaribu kuhepa, ndio nikakwambia huyu ambaye mnamuita Yesu, huyu ambaye mnamuita Yesu, mamake alimuita nani?
Kwani Mamake
Mamake hakumuita Jesus. Jesus ni kizungu, na mamake hakuwa kwa uzungu, alikuwa Jerusalem, na pale ni Wafalestina. Sasa mamake alipozaa mtoto alimuitaje?
Emmanuel.
Eh?
Emmanuel.
Emmanuel sio jina, Emmanuel ni sifa, maana yake Mungu pamoja nasi.
Sasa ni huyo Emmanuel huyo. Sasa aliitwa Emmanuel.
Ndio anaitwaje sasa jina lake?
Sasa jina yake haswa aliitwaje na mamake?
Achana na sifa.
Sio Yesu.
Yesu ni ya Kiswahili, Jesus ni kizungu.
Jesus.
Pole, lakini unajua nyinyi mko bado katika giza.
Unajua wewe unataka kunichanganya bwana. Wewe unataka kunichanganya bwana.
Sio kuchanganya.
Haya wewe unataka kunichanganya hadi mwana unataka kunichanganya.
Nimekuambia hivi. Nimekuambia hivi. Jina ya mtu ukienda kusoma kwa shule ya kawaida unaambiwa jina ya mtu ni noun.
Na noun haibadiliki. Ukiitwa Kamau inabaki Kamau, hata ukienda kwa wazungu inabaki Kamau, Hata ukienda China watasema Kamau, kwa sababu jina yako inabaki ni Kamau.
Hata China.
Lakini ukiona jina ya mtu inaenda ikibadilika badilika ni ukora.
Lakini mimi nataka turudi hapo kwa jina.
Aha.
Na hapo kwa jina ndio nataka tutoke. Ni kwa nini wewe ukiingia kwa Muslim, si ndio? Already umeingia unabadilishwa jina yako. Kwa nini jina yako unabadilisha?
Asante sana. Inabadilishwa. Kwa mfano kama jina ulikuwa unaitwa Boniface. Boniface ni mfupa wa uso. Sasa huwezi kuwa Muislamu na unaitwa jina mbaya. Unaona eh?
Boniface.
Sasa Boniface maana yake nini? Ah, tulia kidogo, labda huyu haja
Sasa imeanza kupanda
sio pressure, labda dawa hajamaliza.
Mimi nataka
Nauliza hivi, ngoja. Boniface maana yake ni au Charles, Charles maana yake nini? Charles maana yake nini?
So wewe unakata jina mzazi wako alikupatia. Wewe jina na
Ah, hiyo majina hatukupewa na wazazi. Mbona unielewi? Hii majina tulipatiwa na wazungu walipokuja kucolonize. Majina tuliopewa na wazazi, tulipewa majina kama wewe ni mtu wa kutoka nini, utaitwa Otieno. Hiyo ndio majina ya Uafrika.
no.
Hii majina unasikia tunaitwa Peter, sijui nini, haya yalikuja na wazungu. Hivi mbona hauelewi kaka?
Ndio maana unakuta mtu kama Raila hana jina lingine.
Mimi nataka kujua kwa
Ana majina ya kwake. Uhuru hana majina ya kizungu.
Unapata ako na ile majina unapata wale wako na ile majina asilia.
Mbona nyinyi mnapewa jina? Ndio hata mimi naweza kuja kwenyu, naweza kuja kwa msikiti ni Islam, si ndio? Na au mnipee, mbona mnanipea jina?
Tunatoa majina mabaya.
Sasa ni hiari yako, unaweza chukua ukakataa, hujalazimishwa na mtu, lakini majina yanaondolewa ni yale majina ambayo yana maana ambayo ni mbaya.
Sababu kama unaitwa Dickson, unaitwa Dickson.
Sasa unaona wewe unaitwa Tom na mzungu naye anaita umbwa yake Tom, unaona?
Haya wewe ukiniambia hivyo jina Mwashetani, si ni jina la Kiislamu?
Mwashetani sio jina ya Kiislamu, sijaisikia. Usije ukaweka jina Mwashetani.
Ya Kiswahili.
Sikiza, ukiitwa jina kama hiyo tunakuambia sio nzuri, kwa sababu sasa wewe tutakuhitaji Mwashetani.
Na si ma mu
Yaani Mwashetani, wewe uko na shetani. Unaona? Mwa sijui si mwa, iwe ni mwa ama nini, tunaiondoa.
Mwashetani. Na viko msikiti,
Unaitwa hakuna jina kama hiyo kwa katika nini. Unaona? So the
Mwa shetani, hayo ni majina ya Kiswahili. Ni majina ya Kipwani.
best wachana na hiyo
ya Kipwani.
Na kule Wakristo tunaita Santa na
na majina nimekueleza. Hata wewe unaona, unapozaa mtoto usimuite jina mbaya, ita mtoto jina nzuri ambayo inapendeza. That's why Waafrika tulikuwa na tabia ya kuita watoto after our fathers, unaona eh? Wewe ukizaa mtoto unamuita labda jina ya babako hivyo, majina mazuri. Na majina ya Kiafrika yana maana.
usimuite mbuzi au Taabu au
Unaona, majina ya Kiafrika yana maana. Ukisikia mtu anaitwa kwa mfano Kamau, ina maana katika asilia yake. Unaona, lakini majina mengine wazungu walipokuja colonization wakabeba majina wakatuweka, ukifuatilia maana yake unaikosa. Sawa eh? So tuachane na hiyo.
So Nabii Isa bado.
Hata hiyo yako sijajua nini eh?
So Nabii Isa bado ako.
Manabii Isa ni Nabii Isa inabaki hivyo hivyo.
Lakini bado yeye
Ukienda kwa Wakikuyu wanamuita Nabii Isa, ukienda kwa wazungu wanamuita Nabii Isa, ukienda kwa Waarabu wanamuita Nabii Isa, ukienda Palestine wanamuita Nabii Isa, ukienda kila mahali anaitwa
na title yake ni Masihi.
bado ako.
Nabii Isa eh?
Title yake ni Masihi.
Ni Masihi.
Masihi maana yake anointed one. Unaona, Masihi Isa mwana wa Maryam.
Masihi.
Ndio alikuwa amepewa title hiyo.
Muda nao unakimbia.
Hiyo Masihi, si ndio?
Najua nawe umechukua
Sasa hakuna hapa hakuna haja.
una swali ya mwisho. Manake muda nayo imetuacha. Naona time imeisha kabisa.
Swali yangu ya mwisho nilikuwa nauliza ya kuwa hamwezi kubali kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio?
Tumekuambia vizuri, Mungu ambaye anayezaa hatuwezi abudu. Sawa? Sisi tunaabudu Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Sawa? So ukiona Mungu aliyezaa, ule mtoto naye ataenda azae, so Mungu atakuwa ni babu. Unaona? So hatuabudu Mungu aliyezaa, sisi tunaabudu Mungu ambaye ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kazi ya Mungu ni uumbaji, anaumba.
So hii aliumba hiyo Masia, si ndio?
Alimuumba Isa ibn Maryam. Isa ni kiumbe cha Mungu, sio mtoto wa Mungu.
Kiumbe cha Mungu.
Ni kiumbe cha Mungu. 471 tumalizie kwa hiyo.
Mchungaji, mchungaji taratibu.
471 tumalizie kwa hiyo. Wewe ukiona Mungu anayezaa, kuwa aware sana na huyo Mungu, kwa sababu hata huyo mtoto atakuja kuzaa na huyo Mungu atakuwa ni babu.
Sikiza habari ile 171.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Sasa hata akina Mungu Jehovah Wanyonyi waliokuwa wanajiita Mungu hao ndio wana watoto. Sikiza inasemaje?
Enyi watu wangu,
Bwana,
Alasi alisema ni Mungu. Hata Yesu yuko, si hata kuna Yesu pale Tongaleli.
sio Mungu. Hapana, huyo sio Mungu.
Sikiza habari.
enyi watu wa kitabu,
Tukubaliana naye bwana.
Enyi watu wa kitabu.
msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ile yaliyo kweli.
Asante.
Masihi Isa bin Mariam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Nasikia eh? Ni kiumbe aliyeumbwa kwa neno aliyotamka Mwenyezi Mungu. Mungu anasema kun fayakun, jambo linakuwa. So ni kiumbe, yaani kuwa jambo liwe linakuwa.
Hiyo ni kusema nini?
Kama bingu, Mungu hakuchukua tindo akaenda kutengeneza, alisema kuwe bingu kukao, akasema kuwe ardhi kukao. Unanipata vizuri eh?
Sababu mimi naona alituambia.
Naam. Sasa hiyo ingine utakuja kesho, sawa eh? Haina shida. Sawa. Kuna mwingine ananiuliza, kuna mwingine anauliza huku kando ati ni wakati gani Mungu alitamka, na mimi sikuwa wakati Mungu akitamka. Sasa angeenda aulize, akifa aulize ulitamka lini? Unaona eh?
Kumaanisha sasa mwandishi wa Qurani hana
Kwa sababu Mungu anafanya anavyotaka. Nanipata vizuri eh? Katika hizo karne ambazo Nabii Isa alitamkwa ni kiumbe cha Mungu. So Mungu hazai. Ukiona Mungu anayezaa huyo ni Mungu feki. Sawa eh? Salamu alaikum
wakfu yenye
Leo
warahmatullahi wabarakatuh.
imeandikwa mtu ambaye ana
leo.